Ukichukulia Ukristo kama dini, that's the reason kwamba kila wakati unahitaji kuambiwa. Ukichukulia Ukristo kama dini, maanake utahitaji kila wakati kuambiwa, maana watu wa dini wanahitaji kuambiwa. Petro akafunuliwa na Mungu akazungumza. Yesu akamwambia Petro, sio mwili na damu vimekufunulia hiki, bali Baba yangu aliye mbinguni. Haleluya. Lakini bado hata katika ule ufunuo aliokuwa amefunuliwa, still haikuwa personal revelation au kuwa ufunuo binafsi. Na ndio maana ilipofika wakati wa kukamatwa alimkana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini baada ya mwana wa Mungu kufa na kufufuka na kumpokea Roho Mtakatifu, haleluya, yule ambaye maandiko anasema ya kwamba ukimjua Mungu kibinafsi, ukimjua Mungu kwa marefu na mapana, haleluya, kuna vitu hitaji kuambiwa, kwa sababu maandiko anasema ya kwamba yule Roho mlompokea atawafundisha vitu vyote.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. He will teach you all things, vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu anataka tujue vitu vyote, kwa sababu Mungu hatoi roho kwa kipimo. Mungu anataka tuyaweze mambo yote, na ndio maana hata Paulo anapozungumzia kwenye kitabu cha Rumi anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu baada ya kumjua Yesu, mwanzoni alikuwa anamfahamu Yesu kutokana na mambo aliyoambiwa katika Agano la Kale, lakini baada ya Yesu kujifunua kwenye maisha yake, kumjua Yesu ni ufunuo, akamuuliza ni nani wewe Bwana? Akamwambia mimi ni Yesu Kristo wa Nazareti. Unanifahaje? Unanifahaje? Unaniudhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baada ya Yesu kujifunua kwa Paulo, Paulo wakati wote alipokuwa akieleza mambo yake, alikuwa anawaeleza watu habari ya ufunuo aliopokea. Alikuwa mhubiri Yesu wa historia. Bwana Yesu asifiwe sana.